Hadithi ya Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, tunajua kisa chake na mazungumzo yake yaliyojiri baina yake na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa mji wa Makka, akiwa Sa'ad bin Abi Waqqas kama ambaye tayari ashaona ishara za kwamba yuenda kuondoka duniani. Kukajiri baina yake na Mtume alayhi salatu wasalam hiwar, mazungumzo baina ya watu wawili. Miongoni mwa haya mazungumzo yakawa ni mazungumzo juu ya nafaka. Sa'ad bin Abi Waqqas akamueleza Mtume alayhi salatu wasalam kwamba mimi ni mtu na mali nyingi, wa ana rajulun dhu mali, mimi ni mtu na mali nyingi ya Rasulullah. Afa atasaddaqu bimali kulli au bijami'i mali, je, unanipa ruhusa ya Rasulullah nitoe sadaqa wakfu mali yangu yote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la. Mazungumzo yakaendelea. Sasa Sa'ad bin Abi Waqqas akaanza kumtajia sehemu ya mali, akamwambia nisfihi, Mtume akamwambia la. Hivyo hivyo akaja mpaka katika thuluth. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia athuluth, toa katika mali yako sadaqa kwa njia ya wakfu, lakini mwisho iwe ni thuluth. Kisha mwisho akamwambia Sa'ad bin Abi Waqqas, Mtume alayhi salatu wasalam amwambia Sa'ad bin Abi Waqqas, na hii ndio mahali shahidi. Hii hadithi ina faida nyingi kwa wanazuoni fuqaha, na miongoni mwa faida ni kwamba ndio hadithi ambayo imejenga hukumu ya masala ya wakfu katika Uislamu, kwamba Muislamu anapojiwekea wakfu au wasia, unapotoa wasia katika mali yako kwamba ukiondoka duniani unataka sehemu fulani ya mali yako kwamba iwe ni wasia, iende kwa mtu fulani, iende kwa sehemu fulani, iende kwa msikiti fulani, madrasa na kadhalika, basi ule wasia una kiwango, na kiwango chake cha juu kabisa ni thuluth, isizidi hapo. Adalilu ala dhalik hadithi ya Sa'ad bin Abi Waqqas, kutokana na yale mazungumzo yaliyotokea baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyuma kuna maelezo marefu na nimeyakata kata kwa sababu ya wakati, kwamba Sa'ad bin Abi Waqqas alikuwa shamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi ya Rasulullah, anayenirithi ni binti moja peke yake niliye naye. Kisha ndio baadaye akamueleza maneno haya. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Sa'ad bin Abi Waqqas, na hapa ndio mahalu shahidi sasa, amwambia innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta biha hatta ma taj'alu fi imra'atik. Ewe Saad, innaka lan tunfiqa nafaqa, hakika hakuna nafaka yoyote ambayo utakayoitoa. Nafaka anayokusudia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nafaka ya lazima. Maana dalili yake ni kwamba Saad bin Abi Waqqas amekwisha kumtaja binti yake, na binti kwa baba ni miongoni mwa watu ambao wanayowajibika baba mzazi kumsimamia katika nafaka, kadhalika watoto kwa jumla. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amwambia Saad, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, nafaka ambayo wewe unataka kupitia kwa nafaka ile radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, unataka thawabu, yani unaitoa ile nafaka kwa ajili ya Allah jalla jalalu subhanahu, sio kwa ajili ya jambo lingine lolote, si kwa ajili ya riya, wala si kwa ajili ya kuridhisha mtu, wala si kwa ajili ya kumuonesha mtu au watu wajue na wasikie na kadhalika. La, wewe unafanya hivyo kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyekuamrisha utoe nafaka. Ukifanya hivyo, illa ujirta biha, ujue Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa ajira. Hatta ma taj'alahu fi imra'atik, hata kile ambacho ewe Saad unachokitoa kikenda katika kinywa, mdomo wa mkeo, riziki anayokula mkeo, kenda mbio ukatafuta riziki ukaleta chakula nyumbani, mkeo akapika mukala, wewe na mkeo, ile riziki mkeo anayoitia mdomoni, kadhalika unalipa thawabu. Almunfiq ala iyalihi ma'jur, Mwenye kutoa nafaka juu ya watoto wake, kando na kwamba unatekeleza wajibu, unalipwa thawabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila tonge ambalo mkeo anakula cha chakula ya riziki ya halali, wewe mume ulioleta nyumbani, wewe baba ulioleta nyumbani, akala mkeo na watoto wako, kila riziki inayoingia katika mdomo wao wewe unapata thawabu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia hata kile unachokiweka fi, katika fi, hii ni lugha ya Kiarabu, fi ni mdomo na fi ya kwanza ni harfu jar. Hata unachokiweka katika mdomo wa mkeo, yani riziki. Na hii ni balagha kubwa ya kuonesha kwamba juhudi anayoifanya mume na baba katika kutafuta riziki wanalipwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.